Zake na kadhalika, mambo mengine kama hayo. Kuhusiana mambo ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuangalia kasoro za kule tulikotoka, mimi kama mzee nitakuwa sizijui, isipokuwa uongozi upo wa vijana wapo ambao wapo katika kamati kama hizo, wao wanacho walichokiona labda kilichowapelekea watoke kule kuja KMC. Na sio KMC tu, hata Unguja tunakwendaga. Pengine inawezekana ni mzunguko tu wa kubadilisha hali ya hewa. Wakati mwingine huwa tunakwenda Mwanza, wakati mwingine tunakwenda Unguja, wakati mwingine ndo kama hivyo KMC. Hatuwezi tukang'ang'ania tu sehemu moja kama tumeipigia muhuri au ndo chapa, hapana. Kwa hiyo mimi binafsi naona labda pengine katika kubadilisha tu hali ya hewa, lakini kama kutakuwa kuna kasoro sizijui, labda hizo watakuwa wanazijua viongozi. Ungemwona labda msemaji wa klabu, kwa kuwa yeye ni mhusika mkuu, pengine angekushibisha zaidi ya hapo, lakini mimi kwa hilo siwezi kulizungumzia.
Mnaenda kutupa sasa karata yenu dhidi ya Mashujaa Alhamis. Mashujaa ambayo inafahamika kwa kudifensi sana, na timu yako unajua kwamba ikishambulia kuna muda tumeona makosa yanajirudia, counter attack zile zile zinawaadhibu Yanga. Kwa Mashujaa ambao wanatumia mipira kama hiyo sana, ni ndio mfumo wao wa kucheza. Hii mechi unaitazama kwa mtazamo gani?
Kwanza nataka nikwambie, ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi unajua njia. Hata wale Al Hilali walitufunga kwa counter attack. Kwa hiyo lile tumeliona, tumelijua, hatutoweza kufanya kama vile. Sasa utimamu tunao, tunajua. Wakati mwingine unajifunza kitu kwa vitendo. Sasa sisi tumeliona, na kama tumeliona hatuwezi kufanya vile. Alafu hao mashujaa unaowataja kwetu sisi watoto tu, hawatuambii kitu. Wamekuja wa mashujaa Yanga Afrika wameikuta na wachezaji. Kwa hiyo hili wewe lisikutishe, na matokeo siku hiyo ya Alhamisi yako wazi kabisa. Hawana watakachofanya kwetu, hawana uwezo huo. Sisi nia tunayo, sababu tunayo, na uwezo wa kuwafunga tunao. Hakuna matatizo juu ya hilo.
Wanakuambia uwanja mjauzoea,
Tumetoka hapa tumekwenda Lubumbashi. Sisi sio kwetu kule, lakini tumeukuta uwanja na tumecheza na draw tumeipata tukiwa kule. Mwanajeshi hawezi kuchagua bunduki, na ukimwona anachagua bunduki huyo sio mwanajeshi. Sisi ukishatupeleka msituni popote pale tunapigana vita, hatuna tatizo.
mnapigana vita. Watani wanakuambia kwamba kuna vitu vyao wameweka pale, mkishinda sana sare.
Vitu vya kwao wao haviwezi vikatusumbua sisi, si vya kwao. Kama wameweka vyao, na kama wameweka vitu vyao na vikae, sisi hapo hapo kwenye hivyo vitu vyao tunapata ushindi, hatuna matatizo yoyote. Wapi wakati tunawapiga? Sio na kuwa navyo hivyo vitu, na kama hawana labda walivisahau nyumbani, lakini sisi tunawapiga na tunawakumbusha. Safari hii kama kweli mnavyo vitu msivisahau, lakini mtapigwa vile vile, wala msiwe na tabu.
Ubingwa upo kwao.
Ubingwa uko Yanga Afrika, wala hauna mashaka, na wala usiwe na wasiwasi, na wala usiwe na hofu. Tena nakuahidi leo, weka kwenye memory yako, ikifikia final alafu njoo nifuate hapa, njoo niulize, ulisema ubingwa utakuwa Yanga, imekuwaje kachukua timu nyingine? Lakini mimi ninachokwambia, Yanga Afrika ndo bingwa wa mwaka huu, hakuna mwingine.
Mzee wangu, wewe ni mtu wa soka, ukiachana na ushabiki, kwa kitu ambacho kilitokea katika mchezo dhidi ya watani wako, hii ni mara ya pili inatokea dhidi ya Simba. Unafikiri una ushauri nini mashabiki ambao wanafanya vitendo vile vya kung'oa viti, kuharibu miundombinu ya uwanja ambao inapelekea hata kuto kutumika katika michuano kama hii mikubwa?
Mimi nalaani tukio kama lile, na sio tu kwa Simba, hata Yanga kama watafanya vile pia nitalaani, kwa sababu ule ni uharibifu.
Pale kuna pesa nyingi sana zinapotea, na hizo pesa zinapotea kwa ajili yetu kututengenezea starehe yetu. Halafu kama tutakuwa tunaharibu namna kama ile, watu wanatutengenezea, serikali inapata gharama, inakosa kufanya mambo kadha wa kidha, inatuwekea starehe, alafu starehe yenyewe sisi tunaiharibu. Lile ni kosa. Tena kama ikiwezekana na wakijulikana walioharibu miundo mbinu ile, adhabu kali ichukuliwe dhidi yao, iwe fundisho kwa timu zingine zote, ikiwemo hata hiyo Yanga Afrika. Lakini nina imani Yanga Afrika hawawezi kufanya utoto kama ule, kwa sababu sisi tumeshacheza kimataifa sehemu nyingi, tumeshapambana na mambo mengi. Hata juzi tulivyokwenda Kongo tumepigwa, tumeadhibiwa, tumeibiwa, lakini hatukuweka athari ya kipuuzi kama ile ambayo waliofanya hao waliofanya. Sisi mambo kama yale hatuna, na nawasihi wanayanga na nawapa ushauri wanayanga na nawakumbusha wanayanga na kuwaambia wanayanga tusijisahau tukayafanya mambo kama yale ya kipuuzi. Sisi taifa kubwa, tunafahamika wananchi, hatuwezi kufanya utoto kama ule alafu tuje tukemewe hata na watoto tuliowazaa wenyewe. Ule ni utoto, wamefanya makosa sana. Kwa hiyo serikali pale ichukue adhabu zidi ya wale waliofanya yale mabaya, wakigundulika na wakijulikana, adhabu zidi yao ichukuliwe, tena iwe adhabu kubwa kuwafundisha.
Nafasi imebakia moja tu, klabu bingwa wa kwanza kashajulikana, Al Hilal kapita. Sasa amebakia Yanga pamoja na TP Mazembe, Eiza MC Alger ambao mtakuja kucheza nao hapa hapa mkiwa mna mechi mbili za advantage hapa nyumbani. Unazungumziaje sasa kundi kwa ujumla na timu yako kwa mwenendo unavyoiona, itafika robo fainali au mtabaki nafasi ya tatu?
Kwanza na kusifu, umegundua kwamba kumbe kuna advantage. Sasa hiyo advantage ndiyo tutakayoitumia, na hiyo advantage ndiyo itakayotuvusha sisi kutoka hapa tulipo kwenda robo finali, kwa sababu uwezo huo tunao. Kama Mazembe tumetoka naye draw akiwa kwake, tutamwachaje? Kwa mfano hapa nyumbani lazima tutamgonga, na akija huyu atakayefuata tutamgonga, tutakuwa na pointi 7 hapo. Sasa hapo tutatafuta pointi 3, tunakwenda zetu kule Al Hilal, tunaenda kuchukua. Al Hilal si mtu wa kutisha sana. Hata juzi hapa nimemwangalia anapata mabao ya bahati sana yule, lakini safari hii tutamtafunia meno, atatujua kama sisi ndiyo Yanga. Tuna watu wote watakuwa hawaamini Hilal. Na timu mbili zinazokuja hapa, kwanza mfano utapatikana hapa baada ya hizo timu mbili, na hizo ni lazima zife, si vinginevyo.
Wanasema itakuwa maajabu sasa Yanga kukuona ikipita robo fainali sasa hiyo kwa kundi lilivyo.
Na sisi maajabu ndio kawaida yetu. Sisi huwaga tunaanza kupigwa, tunaanzaga kupigwa, alafu tukianza kuamka tunatwanga, tunafika mpaka tunapopahitaji. Mimi ninakwambia hayo maajabu unayoyasema utayaona mwaka huu, robo fainali mpaka nusu fainali tutakwenda na tutafika kwa uwezo wa Allah. Tunaamini kwamba uwezo huo tunao na nia hiyo tunayo na tunaweza, tutafika tu.
Okay, mzee Kipepeo, inasemekana kuwa nyinyi na Al Hilal ni pete na kidole. Itakapofikia mchezo huo na Al Hilal ikiwa amekwisha fuzu, mechi hiyo atawaachia, na ndio maana mnajivunia na kujipiga kifua mbele kuwa mna uhakika kwenda kuchukua pointi 3 kule Sudan.
Siwezi na wewe nikikuuliza evidence umeipata wapi pa kuitoa utakuwa huna. Na hao hao Al Hilal unaowasema kwamba sisi tuko nao damdam, sijui marafiki sijui nini, hao ndio waliotuanza kutupiga sisi. Kwa hiyo kama urafiki, kwa nini wasituachie hapa? Hayo ni maneno ambayo yatakuwa yanatoka katika vinywa vya wenye kusema, lakini si ukweli. Sisi tunakwenda Al Hilal kutoa jasho na damu kutafuta pointi 3, na uwezo wa kuzipata tunao, sio kwa kusaidiwa, uwezo tunao. Kuna timu nyingine nimezisahau majina yao, Timu hiyo nimeisahau kidogo jina lake, wanategemea marefa hata kama dakika zimekwisha. Lakini mpira utachezwa, utaendelea mpaka wapate. Likipatikana goli na mpira umekwisha. Sisi hatutegemei hivyo. Sisi tunategemea jasho na nguvu.
Timu gani hiyo?
Ndio maana wanasababisha fujo eh?
Sasa kusababisha fujo maana yake kuto kujiamini. Yanga tunajiamini, hatuwezi kuanzisha fujo hata siku moja. Hiyo timu inayoanzisha fujo nimesema jina lake nimeisahau. Na hiyo timu hapa Tanzania haipo, iko mbali kidogo.
Iko mbali kidogo.
Nchi yao tu ndo nimeisahau.
Nchi yao ndo
Kwa kijiji chao kinaitwa Maguru Matare.
bwana. Ni maneno ya mzee Kipepeo akimaliza kama hivyo. Bwana, hii ni Wasamaria TV. Usiache kuacha comment yako kwa kile kitu ambacho ulichozungumza mzee Kipepeo. Kumbuka huyu ni mjumbe wa kamati ya wazee. Unaweza ukaacha comment yako hapa kikawa kikasaidia kuisaidia timu yako kufika mbali zaidi kiushauri, kinamna yote. Yeye upo karibu sana na uongozi wa Yanga, utakuwa umetisha zaidi. Mzee Kipepeo, asante kwa muda wako.
Nashukuru, asante na wewe pia.